Tafrija ndio hizi, jioni zetu ndio hizi. Kamatia Clouds FM Amplifier, tukae kama watu. Millard Ayo, Frida Amani on your radio, na tuko hapa mpaka 12 jioni. Kazi yetu Monday to Friday 4 p.m. mpaka 6 ni kuzipitisha kurasa 4 za Amplifier. Right now ni time ya page number 1, na kwa sababu page number 1 leo mwenye page yake yuko safarini, Vido Vidonga, tutaishi kama tulivyo ama vipi?
No.
Yahya Njenge yuko humu ndani tayari kwa ajili ya page number 3, lakini pia tutaishi nayo kwenye page number 1.
Of course.
Right now ni time ya page number 1. Kwenye page number 1 leo, kwanza jana kwenye page number 1 Vido Vidox yuko safarini. Kwa hiyo leo tuko tu hapa tunakaa kama watu.
Naam.
So jana kwenye page number 1 tulizungumza pamoja na issue nyingine, tulizungumzia issue ya mtoto kusema kwamba anakataa mboga au anakataa chakula fulani. Tulikuwa tunazungumzia matabaka ya familia, you know, utofauti wa familia na familia, utofauti wa uwezo na uwezo, kwamba kuna familia nyingine mtoto anakataa, anasema bana, mimi I'm tired of sausage. Yeah, nimechoka na sausage. Umeona eh? Mwingine anakuambia bana, sitaki tena mkate, sitaki nini. Lakini kwenye familia nyingine ukikataa msosi unaweza ukapigwa kibao au ukachapwa ukaadhibiwa kwa namna moja ama nyingine.
Naam.
So tumemtafuta mtaalamu wa saikolojia Auntie Sadaka, ambaye yeye aliingia darasani kujifunza saikolojia. Labda anaweza akatupa version ya saikolojia kukoje?
Ndio.
Na
Kwenye hili swala la watoto kuchagua chakula, kwanza natamani tukubaliane, kuna ishu ya mtoto kuwa mtoto. Hiyo ni lazima tuikubali.
Ehe.
Uwe mzazi mkali, mzazi mwelewa, lakini kuna kipindi ambacho mtoto anatakiwa kuwa mtoto. Mtoto kuna wakati anaruhusiwa kutamani. Sasa wale watoto ambao hawaruhusiwi kutamani, anapotamani anapigwa na kupitiliza, ndio pale anapojenga tamaa.
Okay.
Kwa hiyo mtoto anapokataa kula, kwanza kabisa elewa kwa nini anakataa kula, kwa sababu wakati mwingine watoto huwa wanakataa kula kupata attention ya wazazi wao. Katika hali ya kawaida wazazi hawana muda nao, kwa hiyo anapokataa kula anajua kabisa mzazi atampa nguvu, atampa attention, na ndicho mtoto anachokitaka.
Okay.
Lakini pale mtoto anapokuja akakwambia mimi sitaki ugali na dagaa, nataka chipsi, iheshimu pia kabisa. Naomba nikwambie, usimpige tu, umweleze ni kwa nini ratiba yetu ya chakula leo ni ugali na dagaa na sio chipsi. Na sisi kwetu hatuli chipsi kwa sababu we can't afford. Maanake ni kwamba watoto pia wanatakiwa kuelewa kwamba sio kila kitu mimi natakiwa kuwa nacho, sio kila kitu natakiwa kupata. Kuna vitu ambavyo naweza kupata na kuna vitu ambavyo siwezi kupata. Kwa hiyo ni muhimu sana, badala ya kumpiga mtoto ukamjenga hasira ya kunyimwa chipsi ambayo itakwenda kuharibu mitazamo mingine ndani ya mtoto. Take your time, ongea naye, mweleweshe kabisa kabisa kwamba ni vizuri azoee kuridhika na choices zilizoko kwao. Watoto hawa ambao hawapewi hiyo nafasi ya kuona kwamba dunia kuna option nyingine, ni rahisi kwenda kuiba kwa sababu hakupewa nafasi ya kuangalia kuna option gani tofauti. Alilazimishwa. Kwake yeye, sio kwamba mzazi hana, kwake yeye anaona kabisa kwamba mzazi ameninyima nafasi ya kuchagua chipsi over ugali dagaa. Kwa hiyo natamani kuambia wazazi ni hivi, usimpige mtoto, usimtishe wakati mtoto anapojaribu kuexercise uwezo wake wa kufanya maamuzi. Msaidie kuelewa maana na thamani ya maamuzi yake.
Okay.
Mweleze ni kwa nini leo tunakula ugali na ni kwa nini kesho tutakula makande. Yeye akikwambia mimi nataka chipsi, hela ya kula chipsi bajeti haitoshi. Na tuwaeleze pia maana ya bajeti, kwa sababu na ule utoto wao maskini inawezekana hawaelewi mipaka, hukuwalea tangu mwanzo watoto kujua mipaka. Na pia ni lazima tuwafundishe kuthamini kilichoko nyumbani. Yes, Yaani hiki ndicho Mungu alichotupa na hiki ndicho ambacho we can afford, na hatuna nafasi katika uwepo wa Mungu sisi kudharau ugali na dagaa. Ni lazima hicho kiingie ndani ya watoto.
Okay.
Naomba pia uwakumbushe kwamba wakati wao hawataki ugali na dagaa, kuna watoto wengine ambao hawana kabisa chakula, hawana kitu cha kula. Sasa ipi ni afadhali, ale ugali na dagaa alale au alale na njaa kabisa? Kwa hiyo ni vizuri, pamoja na kwamba tunapata wazimu, tunapata ukali, ukali peke yake hautusaidii. Tuwafundishe watoto wetu choices, tuwafundishe maana ya options walizonazo, na tuwafundishe mipaka walionayo katika maisha, ili wasijenge tamaa. Kuwapiga tu tunajenga ukatili ndani yao. And trust me, akifika mahali akakosa anachokitaka, akikumbuka alitaka kitu akanyimwa, ataiba.
Okay. Asante sana Auntie Sadaka, mwana saikolojia ambaye ametusaidia kwenye page namba 2.
Jana nilienda kusuka. Wakati nasuka nikakutana na dada ambaye ananisuka, rafiki yangu mmoja anaitwa Adela. Yeye ana watoto hao wawili. Akaniambia mtoto wake wa kwanza wa kiume kweli alikuwa anataka awe anamtreat kama ambavyo wengine ambavyo wanatreat, kwamba ni simchape au ni mchape akitaka kataa kula.
Yeah.
Yaani ni mtoto alijikuta amepata mtoto ambaye mtoto anasema mimi sitaki kula chakula fulani. Sasa ni akawa anasema yeye ilikuwa inambidi amlazimishe mwanae kula kwa sababu kweli yule dogo sio kwamba wana mavyakula au wamelelewa kwenye maisha kwamba watakula vyakula vingi, lakini ni wale watoto hawataki kula kabisa. Kumbe kuna wao watoto wa hivyo. Yaani hata umfanyeje
Yeah.
Yeah.
huyo dogo hataki kula, na ukimwacha atakufa njaa. So kwamba mimi ile kauli nilikuwa nasema eti mimi nitamwacha njaa ikimuuma atakuja kula, huyo haumwi njaa. Yaani anapotea, na hata ukimchapa yani ni unamlazimisha sana.
Anacheza tu.
So kumbe kuna watoto wa namna hiyo. Lakini according kwa Auntie Sadaka, mwache.
Okay.